Ziko sababu nyingi sana ambazo zinafanya binadamu waweze kukutana, na hii ni moja kati ya sababu ambayo inaweza kumfanya binadamu kukutana na kuanzisha maisha pamoja na yenye furaha zaidi. Sasa hii picha tutaiona na tutajifunza kitu. Ungana na mimi kwa kusubscribe ili tusiweze kukuacha mwanangu. Lakini usisahau kuniambia picha hii unatazama ukiwa wapi. Huyu mchizi anaitwa Johnny. Waga hapendi kabisa na hana uhuru pindi wazazi wake wakiwa nyumbani. Sasa hapa wazazi wake leo walimuaga na wanamuacha, wanahitaji kupata pumziko na kusafiri kwa muda kidogo. Sasa mchizi akajifanya kama anachukia wao kuondoka, lakini ukweli ni kwamba anatamani wao waondoke haraka sana na yeye abaki na uhuru wake pale nyumbani. Sasa walivyoondoka tu, mwamba alibaki anashangilia na kucheza kinoma. Si unajua paka akitoka panya utawala, basi ndio hii kwa Johnny. Sasa Johnny yuko hapa anakula kila kitu, anachafua nyumba na anakaa jinsi anavyotaka yani. Sasa baada ya muda aliona ni mpweke sana, anafanyaje ili aweze kupata kampani kubwa pale nyumbani? Basi ilibidi awashtue washikaji zake ili waje na wakae naye katika ile nyumba. Basi wale washikaji walioitwa na Johnny, kila mmoja akaja, na baada ya kufika hapo wakaanza kucheza PlayStation. Sasa kila mmoja anaenjoy sana kuwa na Johnny pale nyumbani na uhuru wa nyumba. Sasa kama kawaida michezo ni ile ile, wanaenjoy kinoma, kila mtu anakula fresh kitu anachokitaka. Lakini Johnny anakuja kukumbuka kwamba mama yake alimwachia maelekezo kwamba kuna mtoto wa rafiki yake atakuja kukaa hapa. Kwa hiyo Johnny anajaribu kuwapa taarifa ili wajiandae kwamba kuna mtu mwingine atakuja kukaa naye. Sasa hawa wote walijua ni mshikaji tu, ikabidi waanze kuulizana atalala katika chumba gani. Sasa Johnny akawaambia, kwa kuwa nyumba ni ya kwangu, mimi ndio nitabaki na chumba kimoja. Kwa hiyo chaguaneni nani atalala na huyo mgeni. Sasa hii kugombania nani atalala naye ikawaletea ugomvi, wakaanza kudundana kinoma. Lakini John anajaribu kuamua, ila wao hakuna anayeelewa kabisa yani. Kila mmoja hataki kulala na mgeni. Sasa wakati wanaendelea kugombana, kuna mchizi anatoka ndani. Huyu mchizi anaitwa Yang. Yeye huwaga hapendi kelele kabisa. Basi anakuja kuwazuia wasigombane, lakini hakuna ambaye anamsikiliza. Ugomvi unaendelea na anaamua kuamsha zake. Basi baada ya muda ugomvi uliisha, ilibidi wakae na waanze kumjadili mgeni ambaye anakuja. Sasa John anaanza kuwaelezea kwamba yeye anaitwa Alex, huyo mgeni ni Mkorea lakini ameishi Japan na amekuja huku akae kwa muda hapa, lakini akipata sehemu ya kwenda kukaa ataenda. Sasa kila mmoja alikuwa anajua anayekuja ni mwanaume, na hapa walianza kujadili nani alale naye. Basi wakaanza kutafuta tabia labda pengine ambazo huyo jamaa anayekuja atakuwa nazo na alale na mtu ambaye atakuwa anafanana naye hizo tabia. Kibaya ni kwamba hakuna anayemjua kabisa. Basi walichokifanya ni kwenda kuangalia DP yake ya WhatsApp, lakini ile picha ya WhatsApp ameweka tu mdoli, kwa hakuna ambaye amemfahamu kabisa hata sura yake. Lakini pia wakajaribu kuona picha za mwanaume mmoja yuko na wanawake wengi kweli yani, ila hawakuweza kutambua kama ndo yeye anayekuja. Sasa John akakubali kwamba yeye atalala naye, na mara ghafla mlango ukagongwa, mchizi mmoja akainuka kwenda kufungua. Baada ya kufungua anakutana na mrembo mmoja mkali kinoma yani. Basi mchizi alishtuka, ilibidi afunge mlango ghafla. Sasa huyu demu akabaki anashangaa kwa nini mchizi amefunga mlango. Sasa hapa mchizi alienda kuwaita washikaji wake wote na wote wakaja kufungua mlango. Kila mmoja alipigwa na butwaa kumuona ule mrembo. Basi huyu mrembo hakupoteza muda akaamua kuingia zake ndani. Alikuwa na tabasamu zuri kinoma, kila mmoja alichanganyikiwa. Na yeye akajitambulisha kwamba ndio Alex. Kumbe Alex wao walijua ni wa kiume, ila kumbe ni wa kike. Sasa hapa kila mmoja atatamani alale naye. Basi na hapa John anakumbuka ile taarifa mama yake alimpa taarifa akiwa amelala. Kwa hivyo hakuweza kuwa anakumbuka vizuri sana waliongeaje. Na ndio maana mama alimwambia mgeni anapokuja akute nyumba ni safi. Pengine angekuwa ni wa kiume asingemwambia mambo ya usafi. Basi kibaya zaidi, huyu demu ana vibe kinoma yani, kiasi kwamba anawashinda mpaka kuongea washikaji. Basi alichokifanya John ilibidi amtambulishe rafiki zake. Sasa John nia ya kumtambulisha hao marafiki zake kwamba atakaa nao ni kwamba huyu mrembo akate tamaa, aone aibu kukaa na wanaume watano. Lakini huyu mrembo bado aliendelea kukaza kichwa, akasema haina shida, yeye atakaa nao. Basi hawa jamaa walishaanza kuona mchongo unaharibika, hawatakuwa na uhuru tena kama waliokuwa nao mwanzoni. Sasa wanajaribu kumshauri atafute tu sehemu nyingine ya kwenda kukaa, kwa sababu hapa tayari kuna wanaume tupu na yeye ni wa kike peke yake, haitakuwa nzuri kwake. Lakini mrembo bado amekaza fuvu yani, atakaa tu pale pale. Sasa mrembo ameendelea kukaza na John akaanza kukwazika, ilibidi amwambie yeye atoke tu katika hii nyumba. Lakini mrembo akamwambia hapana, mimi mama yako ndiye aliyeniita nikae hapa. Sasa John yeye akasisitiza kama inawezekana basi watoke wao, lakini mrembo akamwambia hapana, naombeni mkae, pengine naweza kujifunza vitu kutoka kwa vijana wenzangu. Sasa washikaji wamechukizwa kabisa na udemu jinsi ambavyo wameendelea kukaza yani, na John ana mind kishenzi. Sasa John alimpigia simu mama yake na mama yake alimpa maelekezo ya kwamba kama Alex atakuwepo hapa, rafiki zake wanatakiwa kuondoka katika hii nyumba. Lakini sasa hawa jamaa wakaanza kujadiliana kujua namna gani wao waondoke au mrembo wamkazie yeye ndiye aondoke. Sasa wamejaribu kukaa kikao hapa na mrembo yuko na kula zake tu mziki, wala hawazi wala nini. Sasa walishindwa kuelewana, ikabidi waahirishe kile kikao, wakaona kwamba wataendelea siku nyingine kile kikao kabla ya wao kuondoka au Alex kuondoka. Sasa umefika muda wa usiku, Alex anaulizia atalala wapi. Sasa wote wakabaki wanaanza kuangaliana tu, hakuna ambaye anakubali aache chumba Akalale na mwenzie ili wampishe Alex alale kwenye chumba chake. Sasa hii kesi inakuwa ngumu, John inabidi achukue majukumu ya kuhama katika chumba ambacho analala ili aende akalale na mwenzie, lakini ni kinyonge tu, hakuwa amependa kabisa yani. Sasa Alex anajaribu kuulizia dawa ya meno ili apige mswaki usiku huu. John akamwambia atamnunulia, lakini Alex akagoma, akasema sio mtoto, atanunua mwenyewe. Sasa Alex alitoka usiku ule ule, kumbuka yeye ni mgeni. John alihofia, ilibidi aanze kumfuatilia nyuma. Sasa wakati anaendelea kuondoka, mara anasikia kama sauti ya paka, inabidi aanze kuchungulia akiwa anaogopa kinoma. Wakati anageuka tu hivi anagongana na mtu, na mtu huyo ni John. Basi alikuwa anatetemeka kishenzi, alishukuru tu kwamba alikuwa ni John. Basi ilibidi wachukuane na kwenda nyumbani. Sasa asubuhi hii hapa, kama mtoto wa kike tu, alitengeneza bonge la chai. Basi akaandaa meza hapo na wote akawaita. Kila mmoja alishangaa kuona ile chai na walikula wakiwa na enjoy kinoma. Kila mmoja sasa anaanza kumkubali Alex aendelee kukaa nao, vitu kama hivyo usivikose. Basi baada ya hapo John ilibidi abebe vitu vyake vyote kutoka katika chumba chake ili amwachie Alex uhuru wake wote, na Alex ndio hapo tunaanza kumuona akitandika na kuweka vitu vyake sawa. Sasa hapo unatakiwa ujifunze, kama unataka kumweza mwanaume, we mpikie tu chakula, we mpikie msosi wa kueleweka, hiyo ndio kwisha habari yake. Basi na usiku huu waliamua kupata chakula kwa pamoja, kila mmoja akiwa anazungumza kuhusu maisha yake. Sasa katika story Alex anaonekana anawapenda kinoma washikaji, yani yeye amefurahishwa kabisa na kampani yao. Sasa chakula walichokipika kina pilipili kishenzi. Alex yeye hajazoea kabisa vyakula vya Kikorea, basi pilipili muwasha, ilibidi akimbilie maji. Sasa anachukua, anajua ni maji, kumbe ni maji ya tangawizi, kitu ambacho kinamfanya amtapikie yale maji Yang. Basi kila mmoja alianza kumcheka na Alex alimuomba samahani Yang, lakini Yang hakujibu chochote. Alichokifanya tu ni kwenda kumchukulia maji na kumpa maji anywe. Siku inayofuata asubuhi hii hapa, Alex anaamka, nyumba ni chafu kishenzi, lakini kila mmoja tu amelala ovyo, kila kitu kinatoa harufu yani. Na usiku hapa anajaribu kulala, lakini usingizi hapati kabisa kutokana na kelele za wale washikaji mule ndani. Sasa inabidi atoke na anakuta akiwa anacheza PlayStation. Basi alijaribu kuwakataza wasiendelee kupiga makelele mule ndani, lakini miamba iligoma yani, si unajua wanaume. Basi Yang ndo mwingine huaga hapendi makelele kabisa, ilibidi aende akachomoe switch ya umeme ili yale madude yazime. Basi akamwambia Alex, huwezi ukaishi na hawa watu. Sasa asubuhi hii hapa Alex ilibidi aandae sheria za kukaa mule. Basi akawakalisha kikao na ilitakiwa wazifuate zile sheria alizoziandika yeye. Sasa hawa jamaa wanaanza kuona kwamba huyu mtoto anaanza kuwa control. Sasa hizi sheria ilikuwa ni kwamba inatakiwa wahakikishe nyumba inakuwa safi muda wote, lakini pia hamna kupiga kelele usiku, lakini hamna kulalalala ovyo mchana. Hao washikaji wanaendelea kuchukia kabisa yani, zile sheria wanazisoma kivivu yani. Basi na leo Alex hakuwa vizuri kabisa usiku huu hapa. Sasa kama alitaka kuanguka hivi, Yang akamuwahi. Basi ile kumshika, wote wakaangaliana machoni, ilikuwa kitu cha tofauti kinoma yani. Si unajua tena wa Korea. Sasa John anakuja kuona ile tukio, akahisi hawa tayari ni wapenzi. Alichokifanya ni kujizuia tu, kajificha pembeni. Basi ile tukio linamfanya Alex kila anapokuwa peke yake anaanza kufikiria sana ile tukio lilivyokuwa. Sasa kuna muda hawa wakawa wamekaa pamoja wanaangalia TV. Mchizi John akasema tu neno moja, unajua mapenzi sio ya kufanya siri. Basi Alex kusikia vile akajua anasema yeye alipaniki kinoma, akaamua kuondoka zake pale, kwani alijua John anamsema yeye kutokana na tukio ambalo alilifanya yeye na Yang. Basi Alex aliondoka pale akiwa na hasira, lakini ni kwamba Yang hatoki kichwani kwake na hiki kitu ana mind kweli, kitu ambacho kinamfanya aanze kuwa anamkwepa Yang, lakini kila akimuona anakumbuka jinsi Yang alivyomdaka, lakini pia Yang akimuona Alex naye anamuwaza vile vile. Sasa hapa kila mmoja, yani Yang na Alex, wote hawako sawa yani. Alex leo hana mudi kabisa, lakini mchizi mmoja hapa akamuomba kucheza naye PS na yeye ndiye aliyemfanya vibe likarudi. Sasa Yang alivyowaona alianza kujisikia wivu kishenzi kwa kuwa kunacheza na furaha kinoma. Sasa walivyochoka wote, huyu mchizi akamuomba Alex amsaidie kumchagulia zawadi ya demu wake anayempenda. Huyu mchizi anaitwa Park. Sasa mpaka sasa tuna watu watatu katika kundi la watu watano ambao tunawafahamu, yani Yang, John na Park. Na humu ndani inaonekana mbea ni John. Basi tena aliwasikia hawa wawili wakiwa wanazungumza na akahisi kwamba Park anataka kumnunulia zawadi ya Alex, naye ni mpenzi wake tena. Sasa akaenda kuambia wenzie, lakini Alex alichukia kinoma, ikabidi awaambie kwamba hakuna kinachoendelea kati yao yeye na Park. Sasa na huku leo Alex anaongea tena na Park, na Park akamuonyesha zawadi aliyoinunua, lakini Alex akahisi labda zawadi amenunuliwa yeye, akamwambia mimi sikupendi. Hapo anamwambia Park, lakini Park akamwambia hapana, mimi sio kwamba namaanisha ni wewe, ni dada mmoja ambaye yuko katika chuo changu. Sasa Park alivyombea naye akamwambia najua unapenda Yang, afu akaondoka. Basi Alex alibaki anacheka akitabasamu kinoma yani baada ya kuambiwa vile na Park. Sasa kumbe Yang alisikia na akatoka nje ila hakusema lolote. Sasa Alex alitaka kuanza kujitetea kwamba hampendi Yang kwa sababu anaona hii ni aibu. Sasa Yang hakuweza kumsikiliza na akaamua kurudi zake ndani. Sasa hii ni asubuhi. Alex wakati anaamka anajikuta anaona ile necklace, yani Cheni ambayo alionyeshwa na Paki usiku. Wakati anaichukua ile cheni, kuna barua fulani ilianguka na wala hakugundua kama kuna barua imeanguka, lakini akakumbuka kwamba Paki alimwambia atamletea cheni na yeye kama kumwambia asante. Sasa wakati ametoka chumbani, anakutana na Park na Park ametupia kinoma, anamwambia ndio anaenda kukutana na ule mrembo ili aweze kumtongoza na kumpatia zawadi. Basi Park akaondoka na waliobaki Alex aliwaambia wamsaidie kufanya usafi, lakini kama kawaida miamba ilimgomea. Basi alisisitiza kila mmoja afanye katika chumba chake. Sasa huku Alex yuko jikoni, kuna kitu anataka kukichukua lakini anashindwa kufika. Yang anakuja ili amsaidie lakini anagoma, ila anajaribu kuchukua tena anashindwa kufikia. Yang inabidi aanze tu kumcheka. Basi Alex aliingia katika chumba chake na kuona ile cheni, basi akachukua ili aivae lakini akashindwa. John alitokea na kuanza kumsaidia kuifunga ile necklace. Mara ghafla Yang anatokea akapata wivu fulani, basi akajifanya kufagia katikati yao ili aweze kuwatenganisha, na wakati anafagia basi akazidi kuisukuma chini ya kitanda ile barua. Basi baada ya kufanya usafi walikuwa wamechoka kishenzi, kumbuka hao ni wavivu kinoma. Basi wamekaa wote hapo wakiwa wanapiga story, na Alex akasema natamani ningeenda na mimi kukutana na mtu kama ambavyo ameenda Park. Sasa mara ghafla John alipigiwa simu, basi akaipokea kimya kimya, basi akapata taarifa ya kwamba ameshinda tangazo aliloomba ili alifanye. Basi alirudi huku akiwa anashangilia kinoma. Sasa na hapa Park anakuja akiwa amenuna kinoma, anawapa taarifa kwamba yule mrembo amemkatalia. Basi wakaanza kula mvinyo kinoma hapo ili kusahau yote yaliyotokea. Basi Park akawa analalamika kwamba kuna mchizi mwingine alishamtongoza yule demu na yule demu alishakubali, na ndio kitu ambacho kimemfanya Park asikubaliwe kabisa na yule demu. Basi alilalamika kinoma. Basi Park alitoka kwa hasira nje na Yang alimfuata ili aweze kumuweka sawa. Sasa wakati wamekaa hapa, Park ilibidi amwambie Yang kwamba ni wakati wako sasa kumwambia Alex kama unampenda, lakini Yang akajifanya kukataa kwamba yeye hampendi Alex. Basi Alex kumbe alisikia akachukia kinoma. Basi wakarudi mageto huku wakaanza kucheza mchezo fulani ambao inatakiwa mtu uzungumze ukweli. Sasa wanazungusha chupa hivi, ikikugusa unatakiwa uzungumze ukweli yani, au kitu unachokitamani. Wakishua wanajua hii michezo inaitwa Truth or Dare, lakini kama huna jibu inatakiwa unywe pombe kama hutaki kujibu. Basi kichupa kilizunguka mpaka kwa Yang. Yang akaulizwa swali kama alishawahi kupenda, lakini Yang aligoma kujibu na akanywa yale mapombe. Sasa asubuhi hii hapa Park ananuka mapombe kinoma, na wenzie wanajaribu kumuuliza kama anakumbuka chochote alichokifanya jana, lakini yeye hakumbuki kabisa yani. Basi akajaribu kukumbushwa jana alikuwa anacheza mziki kinoma yani, mpaka ikafikia hatua akamgonga Yang, Yang akamgonga Alex na Alex akajikuta chupa imemkata. Basi Park alichokifanya ni kwenda kumuomba Alex msamaha kwa sababu mkono wake tayari hapo ulishaumia, na huku ni Yang anajaribu sana kumsaidia Alex kutibu kidonda. Basi alimnunulia dawa, basi aliiweka pale na Alex aliikuta na kujua kwamba Yang ndiye aliyeileta. Basi alimshukuru na hapo wakakaa pamoja ili Yang amuulize Alex kuhusiana na donda lake linaendeleaje. Basi wakati wamekaa hapa, mara John anatokea na kumuuliza Alex kama wanaweza wakatoka nje ili wabadilishe tu mazingira. Basi Alex hakuona tabu kumwacha Yang, akaamua kuondoka zake, kitu ambacho kilimfanya ajisikie wivu kinoma, na yeye akabaki ndani peke yake. Sasa huyu mchizi anakuja kumuuliza Yang kuna tatizo gani, mbona kama ana mawazo, lakini Yang hakuweza kujibu chochote. Yang sio mwongeaji sana wala nini. Sasa Alex na Juni baada ya kutoka wakakaa ili wapate chakula. Basi Juni akaanza kuuliza kuhusiana na ile necklace aliyovaa Alex. Basi Alex akamwambia Park alinunulia kama zawadi baada ya kumsaidia, zawadi gani amnunulie mchumba, japo alikataliwa, inaniumiza sana. Sasa mara Juni akamuuliza Alex anampenda nani, lakini Alex aliona aibu na kuweza kujibu lile swali, lakini Juni akasema mimi kwenye game ile wakati tunacheza niligundua kwamba unampenda Yang. Sasa Alex akashtuka na kumwambia kwamba usimwambie mtu yoyote, na akathibitisha kama ni kweli anampenda Yang. Sasa wakati wanatoka kutembea huko, mara ghafla wanakutana na mtu amevaa necklace kama ambao amevaa Alex. Kila mtu akajiuliza. Sasa kumbuka necklace ile Alex anajua aliyeleta ni Park. Basi kuulizwa, akaenda kuulizwa Park ile necklace aliitoa wapi, lakini ni kwamba ile necklace Park hajui chochote kabisa kuhusiana na ile kitu. Sasa ilibidi waanze kutafuta tena vitu vingine vilivyopo pale ndani, na mara ghafla ndo anakuja kuiona ile barua, na ile barua kumbe ni ya jirani tu ambaye alileta ile necklace na ndiye aliandika barua ile. Sasa hii kitu ikafanya wajadili namna kumfuata yule jirani yao ili kumuuliza kwa nini alimpa zawadi ya Alex, kwani hanaga hata mazoea na wao. Sasa basi walimfuata yule mchizi na akaja kugundua mchizi tu ni mtu mwema na alifanya vile kwa sababu mbwa wake alikuwa amepotea, na akawa anajua kabisa akimpata yule mbwa atakayempata atampatia zawadi. Basi ndio alifanya hivyo, kwani yule mbwa aliyempataga kumbe ni Alex. Basi wote walimuomba samahani yule mchizi kwa kutomuelewa, lakini pia na mchizi aliomba samahani kwa kufanya maamuzi ya kumpa zawadi ya Alex bila kuwapa taarifa. Basi wakaanza urafiki na jirani yao, lakini walikuja kugundua kwamba yule jirani ni mkubwa kuliko wao. Na huku Alex anapokea simu kutoka Marekani ambayo itamuhitaji aende akafanye kazi ndani ya wiki 2 zijazo. Sasa hii simu ikampa mawazo sana, kwani atamani kuwaacha wale washikaji. Sasa Yang na Alex ilibidi watoke nje. Wakati wako nje huku, yule jirani yao aliwaona, akahisi ni wachumba, akawapatia vipete viwili, lakini Alex alikataa akasema Wao sio wachumba, lakini moja kwa moja wakaenda zao katika supermarket ili kununua ice cream. Sasa wakati wanatoka huko, Yang ilibidi amuombe mrembo siku moja watoke wawili waende wakaongee, na Alex hakukataa. Sasa Yang hii siku alibaki na furaha kinoma, lakini hajui kabisa kwamba Alex muda wote anaondoka hapa, ila Alex naye alijisikia vibaya kuondoka hapa, lakini hana namna, inabidi aondoke. Siku hii hapa inakuwa ni siku ambayo leo anatoka bwana, basi akatoka naye wakiwa wawili, Yang akiwa na furaha sana, lakini pia mtoto mwenyewe kutoka out na Yang. Na hapa wakati wamekaa hapa, Alex ndiye anampa taarifa Yang kwamba ataondoka kwenda Amerika. Basi Yang alijisikia vibaya sana kiasi kwamba akaamua kutoka zake bila kuongea chochote, na Alex alijisikia vibaya pia, kwani Yang aliondoka pale kwa hasira. Na hapa Alex ndiyo siku ambayo anaaga wenzie kuhusu safari yake. Basi kila mmoja alijisikia kinyonge kinoma, kwani tayari alikuwa ameshamzoea. Basi na hapa ilibidi washerehekee ili waweze kumuaga. Kila mmoja alienjoy usiku huu, na Yang alikubali kwamba huyu mrembo aondoke, kwani anaenda kusoma na ni maisha yake. Basi Yang kinyonge alimtakia heri. Sasa kabla ya kuondoka, wakati anajiandaa, June alimfata Alex na kumwambia kwamba inabidi amwambie yeye mwenyewe Yang kama anampenda, kwani Yang ni mwoga kinoma. Na huku Alex anaandika kinotebook cha kumwambia Yang kwamba anampenda, na huku Yang anamfata Alex chumbani ili aweze kumwambia kama anampenda, aondoke akiwa anajua, lakini anaogopa akashindwa, akarudi zake Yang. Basi alichokifanya Alex ni kumpelekea Yang kama chocolate, lakini tayari kuna ujumbe pale, akamwambia anampenda, kitu ambacho Yang alifurahi kinoma. Basi na hivyo Yang naye akampelekea katika noti wakati anataka kuondoka kwamba nakupenda pia. Basi Alex alitabasamu kinoma na alikuwa anaondoka akiwa na huzuni, lakini picha yetu inakuja kuisha, Alex amerudi tena na aliyempokea ni Yang. Basi hawa penzi lao linaanza kwa utamu kinoma, na kama umeipenda picha hii basi usisahau kusubscribe.